Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Haya, tulia hapo. Kwa mujibu wa 17:6 kitabu cha Yohana, Yesu anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Sisi mimi naomba tu kwa roho safi, wapi Yesu kawadhihirishia watu wake wamuite Mungu Yehova, kuanzia Mathayo 1:1 mpaka Ufunuo wa Yohana 22:21.
Asante. Sasa ni swali mzuri hiyo tu. Unajua sana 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 huo ni malalamishi ndio mengi. Umeuliza. Asante. 1 2. Asante. Sasa ameuliza swali mzuri ya kwamba wapi Yesu anawadhihirishia wale ambao aliyepewa ya kwamba wamuite Mungu Jehova. Hiyo ni swali mzuri, na tumuulize Yesu, je, wewe hawa ambao uliopewa, je, umewadhihirisha kama nani ama umedhihirisha kwa njia gani?
Mwalimu, swali lipo rahisi. Yesu, naona tu andiko, Yesu anasema, anawaambia watu wake wamuite Mungu Yehova. Short and clear. Kwa mujibu wa 17:6 ni Yesu adhihirishe kuadhihirishia watu wake kwamba Mungu jina lake ni Yehova. Short and clear. Sijauliza watu wake wanaitwa nani.
Asante. Nataka tuende katika kitabu cha Mathayo sura ya 6. Tuangalie wakati ambapo kwanza wanafunzi wanataka kujua Mungu ama namna ya kuibada. Kwanza Yesu anawaambia fanye nini?
Niko pale.
6:6, anzia 6.
6:6 inasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako.
Ehe. Ehe. Ndio. Nenda 9.
9 inasema, basi ninyi salini hivi:
Ehe. Basi nyinyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako nalifanye nini?
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, litukuzwe, ufalme wako uje,
Ehe. Ufalme wako huje.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe. Asante, tulia pale. Jambo la kwanza tunaona kwamba wanafunzi ambao Yesu amesema kwamba halipewa, katika sifa ya kwanza ambao anadhihirisha, anawadhihirishia kwamba wamwabudu Mungu kama nani? Mpe maiki.
Hakuna jina hapo ambalo limetajwa kwa mujibu wa 6:9 kitabu cha Mathayo.
Ni sawa, kabla hatujafika huko, anawadhihirishia wanafunzi ambao Yesu amesema kwamba alipewa, sawa eh? Anawadhihirisha wamuite Mungu nani?
Hapana jina ambalo limetajwa, kwa sababu tunahitaji jina. Kama ungeniambia jina ni hili, tungeenda mbele. Wewe fundisha, mimi sioni kwa sababu sijaona jina.
Unajua hapo, sikiliza Omari.
Nimeulizia jina ambalo Yesu kawafundisha wanafunzi wake wamuite Mungu, ambalo nyuma huko umesema kwamba Mungu jina lake ni Yehova. Sasa tunataka tujue kweli kama Mungu jina lake ni Yehova, Yesu kweli kawaambia wanafunzi wake Mungu ni Yehova?
Asante. Unajua hapa msomaji, nataka urudie hilo andiko, huenda pengine analikataa.
Wacha nirudie asikize kwa makini, labda hii kofia inafanya asikie.
Unajua hatujaenda kule mbali, kwanza tuende kwa utaratibu, maana tunaona kwamba Yesu anasema kwamba wale ulionipa. Sasa hao ambao Yesu alipewa, kwanza anawatambulisha kuwa Mungu ni nani, maana ametafuta Jehova, lakini hilo lingine analikwepa.
Naam, nitasoma kwa jina la Bwana.
So, soma.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ehe. Ndio, mpe maiki. Mpe maiki.
Natumai amesikia sasa.
Mpe maiki. Yesu wale ambao aliyepewa anawaambia kwamba wanapokuwa katika kuswali waswali nani?
Hajataja. Unajua mwalimu, tusiongopee wale ambao tunawafundisha, kwa sababu swali langu lipo wazi na ni ndio swali la msingi. Sijauliza majina mengine ya Mungu ambayo ametajwa ndani ya Biblia. Swali langu la msingi ni moja. Ulifundisha hapa, hukufundisha kwamba Mungu aitwe Baba. Ulifundisha kuwa Mungu aitwe Yehova. Swali langu la msingi likaja ndani ya mada uliyotoa. Wapi Yesu anawaadhirishia wanafunzi wake wamuite huyo Mungu kwa jina la Yehova? Short and clear.
Asante.
Anaomba unipe jibu kwa mujibu wa mada uliyoitoa.
Asante. Sasa naomba kwamba uende ikawa mimi jana kama kijana wewe, Wacha nikupatie mwalimu ambao pengine huenda hutamuelewa zaidi. Kwa sababu gani? Jambo la kwanza umekwepa na kuuliza kwamba Yesu awa ambao alipewa, maana kabla hatujafika kwamba anajidhihirisha kama ama anawadhihirishia kama Yehova ni wapi, kwanza tujue kwamba hawa ambao aliyepewa anawaambia wamswali kwa jina gani. Hilo nakwepa, maana hapo nimesema, kwani nimeruka? Haumelikataa, lakini wacha nikupatie mwalimu angaa pengine uende ikawa utamsikiliza, uende ikawa pengine katika umri wangu unaona kwamba mimi ni kijana mwenzako ukakwepa, lakini nataka niweze kukuharibisha. Mavita, tafadhali karibu.
Endelea naye kwanza, endelea naye kwanza, endelea naye kwanza, endelea naye kwanza.
Okay, asante. Sasa ni hivi, nataka niseme hivi. Unajua kuna utaratibu wa mkutano na Bwana Omari ameuliza swali mzuri, lakini hatuwezi kuruka tu sehemu ya kwanza tukaingia katika sehemu ya pili kabla hatujaanza ya kwanza. Maana ameuliza kwamba Yesu anasema kwamba watu ambao ulionidhihirishia wale ambao ulionipa Baba nimewadhihirisha. Sasa akauliza kwamba wapi Yesu anadhihirisha ya kwamba hao watu ambao aliyepewa wamuite Mungu Baba Jehova. Sasa mimi nikamwambia kwamba kwanza tuangalie katika sehemu ya kwanza ambao hao watu ambao ni wanafunzi, Yesu anawaambia kwamba katika ibada waswali kwa njia gani? Hapo anakwepa. Sasa nataka uweze kurudia msomaji, kama itashindikana pengine sasa hawe ameshindwa kuelewa, kwa sababu hatuwezi kuenda katika sehemu ya pili wakati ambapo sehemu ya kwanza imemshinda. Nataka usome ajibu hapo kwanza. Yesu anasema kwamba hawa ambao aliyedhihirishiwa kwanza waswali kwa jina gani?
9 nitasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Soma. Mpe maiki. Bwana Omari, naamini ya kwamba wewe ni msomi na mimi ni msomi, na lengo la mkutano ni umma waweze kuelewa nini ambacho tunachokifundisha, na swali ambalo lililoliuliza liko wazi, sawa?
Ndiyo, asante. Ehe,
Sasa mimi nataka tuende utaratibu, maana Yesu wale ambao wamepewa katika sehemu ya kwanza ya utangulizi anawaambia kwamba wanapokuwa katika kuswali waswali kwa jina la nani?
wajua mwalimu wangu, wewe ni msomi kweli, na nakubaliana wewe ni msomi, na mimi hapa ni mwanafunzi, na mwanafunzi anapouliza hii ni simu, ni umwambie hii ni simu, usimwambie ni udongo, utakuwa unamwongopea. Ili mimi nipate kuelewa, kwa sababu mada yako uliosimama nayo, hakuna mahali ulitangaza Mungu Baba, hakuna. Ungekuwa umetangaza Mungu Baba, ningeuliza swali kuhusiana na huyo Mungu Baba, lakini kwa vile ulitangaza Mungu Yehova, mimi nikasimamisha swali langu kuhusiana na huyo Mungu Yehova. Kwa hiyo twende kwenye somo la msingi. Kama hakuna andiko, tuseme tu hakuna andiko, alafu tuingie sasa kwenye swali la pili ambalo unauliza kuhusiana na hilo swali la Baba. Sasa tuingie kwenye Baba. Kama andiko hakuna, kama mwalimu sema tu hakuna.
Asante, asante, asante. Sasa nataka nikujibu hivi. Katika sehemu ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu anajidhihirisha mwenyewe, yeye mwenyewe ndiye anajidhihirisha kama Jehova, sawa? Soma Kutoka 2:6.
Kutoka 2:6.
6, soma.
Kutoka 2:6 inasema,
Ehe. Ndio.
akakifungua
6:2.
6:2.
Yeah.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Ehe. Ndio. Asante. Sasa Mungu anapomwambia Musa mimi ni Jehova, anamwambia ili Musa aende kwa kina nani? Chukua maiki.
Awafundishe wafuasi wake.
Wafuasi wake.
Ende kwa wafuasi wake awaambie kwamba Mungu ni Yehova.
Ehe. Kwa hivyo ni kwamba, kwa hivyo anayeambiwa kwamba haende kwa wafuasi wake akasema kwamba Mungu ni Jehova ni nani?
Ni Musa.
Si nani?
Haya, Yesu, kuna mahali Yesu alikuja ili tukubaliane, ili tukubaliane kwa sababu hapa umekuja kufundisha umma.
Tulia. Tulia, usianze kuruka.
Tunataka umma ndio uelewe, si mimi na wewe.
Sawa, nataka tuende vile unavyotaka.
Haya, ili Yesu, kuna mahali Yesu alikuja kumpinga Musa.
Unajua usiruke. Mimi nimekuuliza hivi, nataka tuende taratibu.
Mimi si ndio? Hii ni meza ya kuuliza maswali.
Sawa.
Sasa umeuliza swali ili mimi na wewe tukubaliane.
Je, kuna mahali Yesu alikuja kumpinga Musa? Kwa sababu Yesu alisema si kuja kuitengua Taurati au manabii bali kuitimiliza.
Sawa?
Ilionekana kwamba Taurati iliweza kutimilizwa, Musa alimuita Mungu, Mungu alimwambia Musa amuite, amtambue kwa jina la Yehova. Sasa wapi Yesu naye anawatambulisha wanafunzi wake wamtambue huyo Mungu kwa jina la Yehova, ili asionekane kwamba kapingana na Musa
Sawa? Asante. Sasa nataka nikuulize, chukua mic yako. Nataka nikuulize. Yesu amesema kwamba hakutangua Taurati ama nini?
au manabii.
Kwa hivyo ikiwa Taurati inasema Mungu ni Jehova, Mungu anabakia kuwa ni nani?
Anabakia ni Yehova.
Kwa hivyo hata Musa, hata Yesu asipowaambia wanafunzi wake wamtangaze Yesu Mungu ni Jehova, atabakia kuwa ni nani?
Hawezi bakia hivyo. Kwa sababu gani?
Sasa unaona unaruka.
Sikiliza haya
Sasa hawezi kuwa kwa sababu gani?
20, 27, 45 kitabu cha Mathayo.
Soma.
Oye vipi?
Soma.
Yaani hilo swali limekushinda tu mwalimu, sema limeshinda.
Si kushindwa.
Hakuna. Mimi naamini hivi, hakuna andiko kuanzia Mathayo 1:1 mpaka Ufunuo Yohana 22:21 ambayo Yesu mwana wa Mariamu anawatambulisha wanafunzi wake kwamba Mungu aitwe kwa jina la Yehova. Hilo full stop. Kama lipo atoe, kama hakuna aseme hakuna. Twende kwenye swali la pili.
Mathayo ngapi?
Unajua huwezi kuruka.
27 45.
Soma.
Mathayo 27:45. Naona mwalimu amekuja na moto sana hapa.
Amekuja na moto lakini anakwepa.
Wala sina moto, wala sina moto.
Ukimfikisha kwenye kona anaruka.
Mathayo 27:45 inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi hata saa 9.
Soma hiyo. Inasemaje? Endelea. Ndio.
Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Akisemaje? Yaani hapo mwalimu wangu umeelewa nini? Kwa sababu hapo kataja kitu, umeelewa nini na wewe? Naomba unifundishe hapo.
Nani anakufundisha, mimi ama mwalimu mwingine?
Wewe ndio mwalimu.
Asante. Sasa sikiliza.
Naomba kama mwalimu unifundishe wakati Yesu anasema Eloi Eloi, Mungu wangu Mungu wangu. Hebu nifundishe hapa kuna nini ambacho kinaendelea?
Eloi ni lugha.
Eloi ni lugha ambayo ina maana lugha gani hiyo?
Sawa? Inasema Mungu wangu.
Si Mungu wangu. Eloi ni lugha, lakini ukaja tafsiri Mungu wangu. Yaani Eloi Eloi, Mungu wangu Mungu wangu.
Ndio. Mungu wangu, sawa?
Yaani Eloi, lakini tafsiri yake inakuja ni Mungu wangu. Sasa tunataka kujua hii Eloi inakuja katika lugha gani na msingi wake ni upi, ili tuweze kujua.
Sawa?
Ikiwa itakuwa Eloi Eloi, inamaanisha hiyo ni wanatangaza Yesu kwamba ni moja katika jina la Mwenyezi Mungu.
Asante. Sasa hilo huwezi ukaliita kuwa ni jina la Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Hiyo ni lugha ambayo imetumika. Kwa mfano, nilitangulia katika Qur'ani sura ya 17 aya 110, sawa? Ambayo inasema muabuduni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah, sawa? Hiyo ni Kiarabu, sawa? Sasa wakati ambapo jina la Kigiriki linapotumika Eloi Eloi, kwa hivyo hiyo ni lugha, lakini maana yake ni nini?
Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'an, wa ilahukum ilahu wahidun, na Mola wenu ama Mungu wenu ni Mungu mmoja. Shawana, wa ilahukum ila, ona neno linalotumika hapa, alafu kwenye Biblia imekuja Eloi, bimaana pale inakuja ni ilahi ilahi. Kwa sababu gani? Hapa inakuja ni Aramaic ambayo ni sister language ya Arabic. Kwa hiyo ikija ilahi Eloi Eloi ni sawa sawa na ilahi ilahi, ndio Mungu wangu Mungu wangu. Na sisi Waislamu tunakubali ilahi ni Mungu. Kwa hiyo ndio maana hapa napo anapakimbia mwalimu wangu. Kwa hiyo ili mimi nikubaliane na wewe, ndio maana nimekuleta huku tu kusudi moja tu, ili turudi pale kwamba kuna neno hapa Yesu analifundisha ambalo bado unaliona ndani ya Qur'an linatumika. Lakini 17 17 110 ulipoitumia wewe unaiona kama neno Allah inakuwa ni sifa. Allah ni jina la Mwenyezi Mungu, wala si sifa kama unavyotamka wewe. Allah ni jina. Ndio maana ukienda katika Arabic Bibles utaona Arabic Bibles zinatumia neno Allah kumtaja Mwenyezi Mungu Allah, na all English translation zinataja kwenye Allah inasema ni Allah. Hakuna tafsiri nyingine ambayo inatokea. Nendeni mkaangalia tafsiri yoyote ile mnayotaka nyie.
Sasa ni hivi. Kwa hivyo umeelewa kwamba katika maandiko vile ambavyo yalivyotangazwa, ikiwa umekubaliana kwamba, maana unajaribu kuruka, ikiwa Mwenyezi Mungu akazungumza kwa Musa na kumwambia kwamba aende kwa wana wa Israeli awatangazia kwamba yeye ni Jehova, hiyo tumekubaliana na ukasema kwamba ni kweli.
Wajua mimi nimekuuliza swali langu ni yaani wewe utataka kunibandika maneno kwenye kinywa changu. Swali langu lilikuwa rahisi. Rahisi tu kwa Yesu. Lakini kwa vile hilo swali limeshindikana, kama limeshindikana tuliache pending. Tuseme tu hilo swali, tuache pending, tuende kwenye swali la pili. Kwa sababu bado nina swali jingine. Kama hilo limeshindikana kwamba Yesu hakuna mahali kamuita Mwenyezi Mungu kwa jina ya Yehova, tuachane na hilo, twende katika sehemu ya pili ya swali kulingana na mada uliyoweka mezani.
Uliza swali la pili.
Kwa hiyo swali la kwanza hakuna andiko in short. Twende katika swali la pili. Haya, kuna bwana huko anasema andiko lipo, anataka kusaidia. Haya. Kuna
Uliza swali la pili kwa sababu ya muda tunataka kwenda katika sehemu ya pili.
Asante sana. Kuna vipindi kumbe. Asante sana. Swali la kwanza limeeleweka. Swali la kwanza limeeleweka. Lakini pia ndugu yetu katangaza kwamba Mungu ni yule aliyeumba. Lakini kuna kitu mimi nakishangaa. Hebu nisomee Tito 2:13. Hapa napo kuna kitu ambacho sikielewi elewi, naomba kufundishwa pia. Kwa sababu anasema Mungu wa kweli. Sasa kama kuna Mungu wa kweli na huyu anahitajwa hapa yupi? Hapa pia tunaomba tufundishwe tuweze kuelewa. Tito 2:13.
Tito ngapi mwalimu?
Soma.
2:13. Inasema, yani hapa mwalimu amefanya vizuri.
Semaje?
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Hey. Hawa swali lako.
Naomba pia utuambie hapo. Naona hapa Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Na wewe umetangazia kuna Mungu mwingine ambaye ni Yehova.
Ndio.
Hapa tayari kama tunaona kuna imani mbili ambazo zinatofautiana ndani ya kitabu cha Biblia. Kuna Mungu ambaye ni Yehova, alafu kuna Mungu ambaye Paulo anakuja kumtangaza ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu mkuu haswa. Wakati Yesu amemtangaza Mungu mkuu mwingine, Paulo anamtangaza Mungu mkuu ambaye ni Yesu. Naomba kufahamishwa hapa, huyo Mungu mkuu Yesu anakujaje kujaje kwa mpaka anakuwa na Mungu mkuu?
Asante. Andiko limesema nini? Tukilitazamia tumaini lenye baraka kuu, sawa eh? Na mafunuo ya Kristo Yesu. Mungu nani?
Mungu mkuu.
Wacha aongee. Mungu nani?
Mungu mkuu.
Katika msikiti mnasema Mungu nani?
Msikiti hatumtaji Yesu ni mkubwa.
Mnasema Mungu nani?
Biblia ngoja kwanza, kabla hujakwenda kwa Mungu mkuu, tunaanzia ungesema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wake Yesu Mungu mkuu.
Hicho kipengele ndio tuko hapo.
Ulete Yesu Mungu mkuu, lakini usilete kwamba huyu Yesu unamtoa ili tudhihirishe kwamba tunaposema kule msikitini Mungu ni mkubwa, basi tunasema ni Yesu, tunamwabudu Yesu. Hakuna Muislamu anamwabudu Yesu hata mmoja.
Sikiliza Omari. Sikiliza Omari.
Sisi tunasemaje? Okay, msikitini tunasema hivi.
Sikiliza nikuulize.
Jibu la nakujibu sasa. Msikitini tunasema Allahu Allahu Akbar, hatumtaji Yesu.
Maana yake
Allahu tunamtaja Allah ni mkubwa.
Allah ni mkubwa. Allahu akbar.
Allah ni mkubwa.
Asante. Andiko limesema kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka kuu na mafunuo ya Kristo Yesu. Mungu nani?
Mungu mkuu.
Kwa hiyo Yesu anakuwa ni Mungu mkuu kwa mujibu wa maneno yako kweli eh? Kwa hiyo Yesu ni Mungu mkuu, sio?
Umesema wewe mnasema nani?
Umekubali kwamba Yesu ni Mungu mkuu, sio?
Umesema mnasema nani?
1:18 Yohana. 1:18 Yohana. Nenda na wewe vile vile unataka wewe. Kwa sababu kama umekubali kwamba Yesu ni Mungu mkuu, wakati Yesu anatangazwa na Yohana, sasa msikize Yohana nani anamuhitaji Yesu? Hapa kuna kizaazaa.
Kitu ambacho nitaomba Bwana Omari ni kwamba hilo swali hilo, sikiliza.
Mimi nimekuambia utufundishe, ukashindwa kutufundisha.
Unajua mkutano umekuja kwa lengo lake. Kitu ambacho nakuomba ni kwamba wacha hilo andiko lisomwe ni kuweza kukujibu, alafu kisha uelewe kwamba kesho uje mapema.
1:18 Yohana.
Hiyo utakuwa na nafasi ya kuuliza maswali yote, maana sio kipindi kimoja tuko nacho.
1 Haya, 1:18 Yohana kwanza isome.
Soma.
Yohana
1:18.
Soma.
1:18.
Huyu amekuja anamjua Yesu vizuri,
Namjua Yesu vizuri. Hiyo 1:18.
lakini anamwabudu vile asivyojua.
Unajua ujanja wa Waislamu ni kuruka. Maana andiko ambalo ametoa, jambo la kwanza ni kwamba limemgonga yeye kwanza.
Soma hilo andiko.
Maana ikiwa wanasema kwamba Allahu Akbar, na andiko limesema kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka kuu na mafunuo ya Kristo Yesu Mungu mkuu. Kwa hivyo ni kwamba wanaposema Allahu Akbar wanasema Yesu ni nani? Ni Mungu mkuu.
Kwani hapo tumemtaja Yesu, tumemtaja Allah.
Alafu naruka.
Hebu nisaidie mwalimu, usicontradict mambo.
Anayetajwa ni nani?
Ngoja, tumemtaja Allah. Kwani Allah, Yesu ni Allah?
Anayetajwa kwa andiko ambalo umetoa.
Yesu ni Allah.
Tulia, tulia.
Hapa kwa Biblia ametajwa Yesu.
Kwa andiko ambalo umetoa, nani ambaye ametajwa?
Yesu ndio ametajwa, lakini katika msikiti tunamtaja Yesu kwamba ni Allah. Ama wewe unasema Allah, Yesu ni Allah?
Sasa ni hivi. Sasa ni hivi, wacha nikuombe hivi.
Nisomee kwanza 1:18 Yohana, usizungumze mambo mengi. 1:18 Yohana.
Soma.
Usikimbie huko.
Alikuja na moto sana.
Una hepa hapo. 1:18 Yohana. Unaona nimetoa bure Tito 13.
Yohana Mtakatifu 1:18 inasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
1:18. Ehe. Endelea.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Atulia. Sasa haya sawa. Sasa Yesu ni Mungu mwana pekee ama ni Mungu mkuu? Tunaomba tuelimishe sasa. Nakupa muda wako. Naomba tuelimishe. Huyu Yesu ni Mungu mwana pekee kwa mujibu wa Yohana ama ni Mungu mkuu kwa mujibu wa Paulo? Tunaomba tuelewe.
Kwa mujibu wa andiko ambalo umetoa ni la Paulo kwanza.
Kwa Yohana 1:18 ni Yohana ndo anaongea.
Kwa hivyo Yohana anasema kwamba Yesu ni mwana Mungu nani?
Mwandishi. Kwa hiyo Yesu ni Mungu mwana. Huyo ni Yohana anasema hivyo.
Sasa unataka
Ukija katika Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Sasa nani anayesema kweli kati ya hao wawili? Tuombe tufundishe watu waelewe. Usinifundishe mimi.
Sasa kwa mujibu wa andiko ambalo umetoa nani Omari, andiko limesema kwamba Yesu ni mwana, ni Mungu mwana, sawa?
Ufundisha umma.
Sasa unataka uelezwe nini wakati ambapo andiko ambalo umetoa limekujibu?
Nataka nielezwe hivi. Haya maandiko ni mawili tofauti. Paulo ni mwandishi wa Biblia. Yohana ni mwandishi katika Biblia. Mwandishi wa kwanza ambaye ni Yohana anasema Yesu ni Mungu mwana pekee. Wakristo naomba mnielewe kwa sababu kuna mmoja anasema huyu ni mbishi. Na wewe nenda naomba pia ukifika nyumbani kanijibu hilo swali. Huku tunaambiwa Yesu ni Mungu mwana pekee. Alafu Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Huku ni Mungu mwana pekee, huku ni Mungu mkuu. Tunaomba tuelimishe, uelimishe umma, usinielimishe mimi, usinielimishe mimi.
Utofauti hapo uko tufanye hivi.
Elimisha umma.
Unajua kitu ambacho mmekuja nacho ni upishi. Kwa sababu gani? Yote yametaja Yesu ni Mungu. Hakuna utofauti.
Mmoja ni Mungu mwana, mmoja ni mwana Mungu mkuu.
Ile imesema kwamba ni Mungu, hii nyingine imesema ni Mungu.
Ngoja kwanza.
Kitu ambacho nakuomba ni hivi.
Hebu aelimishe umma waelewe.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Elimisha umma waelewe. Usinielimishe mimi, mimi naelewa.
Nisikilize. Omari, ningependa unisikilize.
Nikusikilize.
Huu mkutano umepangwa tofauti. Sawa? Si mkutano wa upishi ambao huwa mnaweka. Kitu ambacho nitakuomba ni hiki. Kesho kama ni mada ya uungu wa Yesu tuweke, sawa?
Haya, sawa.
Sawa?
Haya.
Haya, sasa wewe nenda ujipange, kesho tukutane kwa mada ya uungu wa Yesu.
Kwa hiyo nimekwambia walimu wako hawezi jibu hapa mpaka kiama.
Maana tusije tukafanya ubishi ambao hautasaidia umma. Kwa hivyo nataka tu niseme ya kwamba mada ya kesho, kama mwalimu ambaye ametangulia, ambaye ameonyesha kwamba kuna utofauti, ni mada ya uungu wa Yesu. Je, Yesu ni Mungu si Mungu? Leo tumeleta mada ya yupi Mungu anastahili kuabudiwa. Sasa yeye amekuja na vipengee ambavyo anaona vinamtetea, lakini kesho mada ni je, Yesu ni Mungu? Hiyo ndio sifa ya kesho. Kwa hivyo
Asante sana. Omari, keti pale. Keti pale. Mwalimu Omari, umeombwa, kuna udharura urudi kwa kiti, upewe dawa. Upewe dawa. Tulia.
Ili nipewe dawa mwalimu wangu, kabla hujanipa dawa, kabla hujanipa dawa, mkutano mmeandaa nyinyi.
Tiba bora haitaki haraka.
Na kama mmeandaa nyinyi, sisi Waislamu tunapouliza swali, usinijibu mimi mwalimu ambaye nimeuliza swali. Usinijibu mimi mwalimu niliyeuliza swali. Jaribu kuelimisha umma kulingana na swali nililouliza. Kwa sababu lengo lenu ni hawa watu ambao wamekuja kutusikiliza. Lengo lenu si mimi mwalimu, kwa sababu mimi mwalimu naelewa mbinu zote mnazoingilia. Naelewa. Sasa ndio maana nilipouliza hili swali niliuliza kwa maana zake.
Swali la kwanza lilouliza wapi Yesu kamuita Mungu Yehova, hili andiko halikupatikana. Kama unalo andiko pia msaidie mwalimu wako. Swali la pili nikauliza kwa mujibu wa Yohana 1:18 Yesu anaitwa mwana Mungu mwana pekee. Lakini ukija katika maandiko ya Paulo Tito 13, Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Hebu uelimisha umma, naomba uelimishe umma. Hapa Yesu anakuwa Mungu mwana pekee vipi? Na huku Paulo anamuita Yesu Mungu mkuu vipi? Alafu leo mnakuja mtuambia kwamba kuna Mungu mwingine ambaye ni Yehova. Tunaomba utuelimishe hapo. Elimisha umma, usinielimishe mimi.
Aya, mpatie msomaji microphone hiyo. Na utulie tuli, usijaribu kuinterrupt wakati naongea. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mwalimu Omari amejipa moyo kiasi cha kwamba amekuja kuuliza swali, na swali lake ni nzuri tu, ni swali ambalo ni dogo tu sana, lakini kwa msingi wa vile anavyoleta, analeta kana kwamba ionekane ya kwamba kwanza, jambo la kwanza hapa ni maandiko yanayosema. Pili, hatubishani. Tatu, tunaelimishana. Na kauli yako umeongea vizuri, sikujibu wewe, najibu kwa niaba ya umma. Sasa mimi naanza na aya zako zenye ambazo ulizozitoa. Aya ya kwanza ametoa Yohana 17:6. Naomba msomaji usome. Nimesema utulie.
Ngoja kwanza kabla hujakwenda mimi na swali ambalo nataka nijibu ni swali la pili.
Omari, Omari, Omari,
Naomba nijibu swali la pili tafadhali. Elimisha umma kwa mujibu wa swali la pili kabla hujaenda kwenye swali la kwanza.
mimi ni
Naomba. Kwa sababu mimi nimerudi kwa heshima yako, ukisema unaweza kunijibu hilo swali.
hebu mpe msomaji, mpatie msomaji,
Ndio maana nimerudi. Lakini nilikuwa tayari naenda zangu kwa sababu mwalimu wako alikuwa ashasema twafunga mkutano twende katika kipindi cha pili. Mimi nikawa naondoka nikarudi kwa heshima yako.
hebu mpatie msomaji,
Hebu elimisha umma kulingana na swali la pili.
mpatie msomaji. Nimesema tulia tuli. Umeuliza maswali kwa aya ulizozitoa, na mimi natembea na aya hizo zenye ambazo ulizozitoa, siendi kwingine. Sasa mwalimu, swali la kwanza alijenga kwa aya 17:6 Yohana, isome.
17:6 Yohana inasema, jina lako limewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Yesu anasema hivi, jina lako, anamwambia tena Mwenyezi Mungu mwenyewe, jina lako nimewadhihirishia wale ulionipa. Jina lako nimewadhihirishia wale ulionipa. Sasa mimi nataka nimwelimishe huyu mwalimu Omari. Swali la kimsingi ungeuliza hivi, jina ambalo Yesu alilodhihirishia watu wake ni gani kwa msingi wa hilo andiko? Sasa acha nikupatie jina lenye ambalo Yesu aliwadhihirishia watu wake kwa msingi wa hiyo aya. Enda aya 11.
11 inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Yesu anasema mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni.
nami naja kwako,
Yesu anasema nami naja kwako Baba Mtakatifu,
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa
kwa jina lako ulilonipa. Kwa hiyo jina ambalo Yesu Kristo alilodhihirishia watu wake kwa msingi wa aya uliotoa ni jina ambalo Yesu anasema Baba Mtakatifu aliye wapi? Mbinguni.
mbinguni.
Na ndiposa mwalimu alikupatia aya Mathayo 6:9 anapoambia wanafunzi wake, basi ninyi msalipo salini hivi, Baba yetu uliye wapi? Mbinguni. Kwa sababu Yesu aliwadhihirishia kwamba Baba wa mbinguni ndio jina lake ambalo alidhihirisha ulimwenguni kwa wanafunzi wake. Akaenda katika Tito 2:13. Kwanza
Naomba swali la kwanza sijaona hapo kwa sababu umebaki kwenye swali la kwanza.
Omari, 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 Omari,
Naomba kuna swali la nyongeza hapo. Kuna swali la nyongeza. Ngoja nisaidie. Naenda kwenye mada hayo, mna swali mawili tofauti.
Omari,
Ungeniambia swali la kwanza umeridhika ama hujaridhika?
sijamaliza, ndio maana naendelea, sijamaliza bado.
Swali la kwanza, ngoja kwanza. Swali la kwanza, tuanze na swali la msingi. Swali la kwanza nimeuliza wapi Yesu kadhirisha kawaambia watu wake kwamba Mwenyezi Mungu kasema aitwe kwa jina la Yehova. Kwa hiyo ukasema kumbe Yesu anasema baba yangu aliye juu mbinguni. Sasa tupe andiko, Yesu anasema Mwenyezi Mungu, yani Mungu aseme niiteni kama alivyosema kule, niiteni kwa jina la Baba.
Haya mpe msomaji.
Mungu aseme niiteni kwa jina la Baba. Ni swali la nyongeza hili.
Haya mpe, haya mpe. Unajua wale, mpe msomaji na mike, usidakue ya kudakua.
Kile kilichoko ni kwamba hapa tunauliza maswali ya kimsingi na tunajibu kulingana na swali vile limekuja, na ninaomba kwa utaratibu tu, Mike nilikupatia ukasherehekea nayo vizuri, ukauliza. Sasa nipe wakati wangu na mimi nikujibu vyema mpaka ukitoka hapo umepata dozi ya kutosha. Hiyo ndio lengo la maswali.
Mwalimu wangu, kawaida kama ungeniuliza hii swali la kwanza umeridhika kujibiwa hivyo, nikasema nimeridhika, twende kwa pili.
Haya, mpe msomaji Omari.
Kwa hiyo swali la kwanza mimi sikuridhika, ndio maana nikaongeza swali la nyongeza.
Siupe msomaji basi, mpatie msomaji. Jambo la pili, unajua tunajua kuzua hoja ndani ya hoja. Sisi ni walimu, tunajua kuzua hoja ndani ya nini? Ya hoja. Sasa hoja ya kwanza sijamaliza kukujibu, unazua hoja nyingine kwa swali. Tunajua kuzua hoja juu ya hoja, lakini hiyo inapoteza muda na inapoteza lengo na madhumuni ya swali na somo. Sasa tulia kwa makini, wewe ni mwalimu tena muungwana, tulia tu usikilize vile maandiko yanavyokwenda na vile watu wanavyosikiliza. Watu wenyewe watabainisha, waseme kweli ni kweli ama si kweli, hata wewe usipokubali. Sasa iko hivi, ni ya kwamba kwa msingi wa andiko ulilolitoa Yohana 17:6, sikwenda nje ya aya zako, nimeenda ndani ya aya zako. Yesu anasema hivi, hebu rudia msomaji kwa faida ya msikilizaji.
Yohana 17 mstari wa 6 inasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Jina lako, Yesu anasema, anamwambia Mwenyezi Mungu, jina lako mimi nimelidhihirishia watu wale ulionipa.
Inasema ukanipa mimi na neno lako wamelishika.
Na neno lako wamelishika. Swali lake la msingi lilikuwa ni hili, alidai andiko wapi Yesu anawadhihirishia wanafunzi yake kuwa Mungu ni Jehova, ambapo hiyo aya haikusema. Sasa Mike, ngojea Omari.
Sasa naomba kitu kimoja, kama haikusema hivyo, naomba kitu kimoja. Hebu rudia hiyo andiko, hebu rudia hiyo aya msomaji vizuri, na alafu nimuulize swali sasa la msingi kulingana na vile anavyotaka yeye.
Omari. Omari.
Kwa sababu anasema jina lako umenipa niwadhihirishie wale ulio, jina lako umenidhihirishia ili niwaambie wale ambao kwamba umenipa.
Omari.
Sasa tunaomba jina gani hilo Yesu alidhihirishiwa na Mungu ili awafundishe watu wake wamuite huyo Mungu? Mungu ndo aseme, si Yesu, ili Yesu naye aite, kwa sababu kwenye Qur'ani mwalimu wako alipotoa katika 17:110 alisema muiteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Sasa tunaomba na sisi tunaomba wapi?